Naitwa Madetabu kutoka Director Mtamani TV. Tuko katika eneo la makaburi. Zoezi zima hapa ni kulisafisha eneo hili ili kuondoa changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza, aidha wanyama waharibifu ama watu kulitumia katika mazingira tofauti tofauti. Na kama unavyoona zoezi limeanza na wananchi wamejikusanya ili kuhakikisha eneo hili linakwenda kuwa safi kama maeneo mengine. Tusisahau maeneo ambayo tumewahifadhi ndugu zetu, tumewazikia ndugu zetu, yanahitaji kuwa safi wakati wote, ili na sisi wakati ukifika basi jukumu hilo waliendeleze wengine. Kwa hiyo tulisishe kitu kizuri, kwamba ukifanya kitu kizuri nawe utakuja kufanyiwa kitu kizuri. Twende nami hatua kwa hatua kuhakikisha tunapata neno kutoka kwa wote ambao wamehusika katika eneo hili. Karibu.
Naam bwana, mimi naitwa Ali Athumani Samata, ni mzawa na ni mzaliwa katika kata hii ya Bonyokwa. Maeneo haya ni ya asili kwa kweli, kwa muda mrefu yalikuwa yanasafishwa, isipokuwa tu kutokana na hali kidogo ikawa imeyumba, na tukaamua wananchi kujitokeza ili kuja kuyasafisha maeneo haya.
Aha, kwa maana hiyo maeneo haya yalikuwa yanasafishwa na wanafamilia. Lakini kutokana na changamoto na wanafamilia kutawanyika tawanyika, sasa eneo hili likaendelea kuwa na uzito, kuwa na majani mengi. Sasa hivi imeamuliwa sasa wananchi ndio waweze kulisafisha kwa sababu ya kuipata huduma hii.
Kwa kweli tunashukuru kwa sababu pamoja kwamba ni wachache waliojitokeza, lakini wameamua kwamba wataendelea ili kujitolea kwa ajili ya kulisafisha eneo hili.
Maoni yako, ushauri wako kwa wananchi wengine ambao hawajafika aidha wa Bonyokwa au maeneo mengine kuhusu maeneo haya ya kuzikia marehemu wetu.
Nawaomba wajitokeze kwa wingi. Kama wana matatizo basi tutawaomba tuwasamehe, lakini kwa kweli tunawahitaji waje tushirikiane nao.
Mimi kwa jina naitwa Mwashamba Mwasarai Ramadhani. Kwa kazi yangu nyingine ni mjumbe wa shina na pia ni mjumbe wa serikali za mitaa. Kwa kweli hapa tuna changamoto ya kuhusu wa makaburi ambayo ni ya kwetu sisi wote, ambayo hayachagui kabila wala hayachagui dini. Kwa kweli ni changamoto ambayo tumeiona tangu ujuzi mheshimiwa alivyokuja kutupa taarifa kwamba jamani, haya eneo makaburi tuyafanyie usafi, na sisi kuanzia Jumamosi ya leo tumejitokeza, japo kwa sio wengi. Unavyojua tena idadi sisi wanadamu tulivyo wengi, wanakwambia sisi hatuna ndugu zetu, kumbe hajui kwamba kuna leo na kuna kesho, hawezi akajua ni wakati gani na muda gani. Sisi tumejitolea kwa moyo mmoja, tuko hapa tuko katika changamoto ya kusafisha eneo letu la makaburi, manake huku ndio nyumbani kwetu kwa milele. Huko kwenye hizo nyumba za vibanda vya bati nini, huyu tunapita tu.
Una wito gani, una maoni gani kwa wananchi ambao hawajajitokeza leo? Karibu.
Kwa kweli maoni yangu mimi, kama Mungu ataniwezesha, nitapita mjumbe hadi mjumbe wale ambao sijawaona hapa. Wawahimize watu wao waje, wanavyofanya sio vizuri. Haya maeneo sio ya kwangu mimi wala ya kwako wewe wala ya nani. Haya maeneo ni ya sisi wote tuliokuwa hapa duniani, kwa vile hatujui muda na wala wakati.
Umelionaje zoezi hili na ushiriki wako ukoje?
Mimi naitwa Mrs.
Wote waongee. Wote tuongee.
Moki Lumato, ni mkazi wa Bonyokwa. Kweli tunashukuru sana kwa sababu wananchi wamejitoa, ingawa wamejitoa kwa uchache sana, lakini zoezi limefanyika vizuri, ingawa bado kuna kipande kidogo kimebaki. Tunashukuru kwa kweli viongozi na huyu diwani wetu mpya alifuatilia hicho kitu, kimefanyika leo kwa vizuri kabisa yani. Lakini tunawaomba wanabonyokwa bado tujitoe, tuje tumalizie usafi wa makaburi, kwa sababu makaburi ni ya kila mtu. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo kwa kweli.
Mimi kwa jina naitwa Asha Shabani Mrisho, ni mjumbe wa shina namba 9 Bonyokwa, mtaa wa Kanada kule. Ujumbe wangu ni kwamba ninafurahi kwa leo tumejitokeza kuja kufanya usafi katika eneo la makaburi ya Bonyokwa, lakini natoa shukurani na nasisitiza watu wangu wa Kanada wanaposikia swala la wito, naomba waitike bila ya kubishana, kwa sababu hili swala ni letu wote na majukumu haya ni yetu wote, hachagui mtu. Tatizo la kufa ni la kila mtu, tunaweza kufiwa saa yote, tunaweza kufa ghafla tukazikwa hapa. Nashukuru, asanteni.
Niko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, Ndiyo mwenyeji wa zoezi zima hili na ndio mhamasishaji wa zoezi zima leo. Karibu jitambulishe watu wakujue, lakini pia tueleze zoezi zima hili, msingi wake, changamoto zake, maoni yako na wito wako kwa wananchi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Jeta Ngoma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa. Ukweli ni kwamba zoezi hili kwangu limekuwa gumu kwa sababu hawakujitokeza wengi. Kwa nini? Nimetoa barua awali kwa kutumia serikali yangu ya mtaa kwamba wanahitajika wakazi wote wa Bonyokwa waje tufyekea makaburi baada ya kufanya ziara na mheshimiwa diwani Jumamosi iliyopita, na akaniamuru kwamba ndani ya siku 7 au 6 basi hapa nipafanyie action yoyote ili pawe pasafi.
Wenye ng'ombe waje huko unajua ukiona sehemu
Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nikaona kwamba nichukue nafasi hiyo basi kuandika barua kwa ajili ya kuwaita wakazi wote kwenye zoezi hili. Kwa siku ya leo tumepanga tufanye hapa saa 2, lakini waliojitokeza ni wachache sana.
sasa sisi haka kangelala tu na pale
Lakini niseme tu kwamba wakazi wa Bonyokwa tunatakiwa tujitokeze kwa wingi, kwa sababu eneo hili sio la mimi mwenyekiti wala la mtu mmoja binafsi, hapana.
hapo,
Ili eneo la kila mtu, kwa sababu umauti kila mtu unamkuta, na pia tunatakiwa wote tushiriki katika zoezi hili kama ni wadau wa Bonyokwa.
shamba lako kama hili mama
Ametueleza vya kutosha na ametuhimiza wanabonyokwa kwamba ushirikiano na mshikamano katika masuala ya kijamii, katika masuala ya msingi, basi ni jambo la msingi sana kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa sawa sawa. Lakini pia katika shughuli zingine, kunapotokea wito, kunapotokea tumeitana, tumeitwa, basi tushiriki bega kwa bega kuhakikisha tunasukuma mtaa wetu wa Bonyokwa na kata yetu ya Bonyokwa kwenda mbali. Naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV na ripoti kutoka eneo la tukio. Bye bye.